Timu tumeiandaa vizuri kama ambavyo tunaenda kucheza mechi nyingine. Najua ni mechi ambayo itakuwa na mashabiki wengi na watu wengi wanaisubiri kwa sababu ni Derby. Lakini niseme tu kwamba maandalizi hayana tofauti na mechi nyingine. Tunawaheshimu Simba, ni timu bora, ni timu nzuri, kwanza ni mabingwa mara mbili mfululizo, lakini tunaamini this time tunaenda kupambana nao kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Au kuna maswali kwa kocha Edna? Sogea huko tukuone.
Coach, hongera kwa maandalizi mazuri. Naenda kucheza na Simba. Rekodi ama historia kwa upande wa Yanga si nzuri mbele ya Simba. Mchezo huu tutegemee kuona kitu gani kutoka Yanga Princess tofauti na Derby zilizopita?
Mimi naweza kusema kwamba mchezo wa mpira sio Biblia au msahafu kwamba kuna sehemu iliandikwa lazima kila siku Yanga Princess atafungwa na Simba. Kwa hiyo tunajiandaa kuingia kucheza na Simba kwa maana kwamba tunaheshimu wale kutufunga na hatujawahi kuwafunga Simba, lakini sitaki kuingia uwanjani kwa maana ya kuingia na rekodi ambazo tunapoteza dhidi ya Simba. Tunajiandaa kwa ajili ya kucheza mechi ambayo tunajua ni kubwa, mechi ambayo inabeba hisia za watu wengi. Tunaamini tutafanya kitu katika mechi ya kesho.
Swali lingine kwa kocha?
Naitwa Hussein Shakira kutoka TBC. Wapinzani wenu mechi ya kwanza katika ligi ya wanawake walipata ushindi mkubwa sana. Haiwatishi nyie mnaweza kukabiliana nao kesho kwa kuangalia idadi pengine ya magoli ambayo pengine wanaweza wakayapata endapo kama mtakuwa mmejiandaa vizuri?
Mimi nafikiri kwenye mpira bingwa unapatikana kwa pointi kabla ya kuzungumzia magoli. Kwa hiyo inawezekana kashinda, lakini huwezi kulinganisha mpinzani ambaye alifunga goli 15 ukalinganisha na mechi ya Derby ya kesho. Kwa hiyo kama Simba alishinda goli 15, akashinda goli 8, na sisi tumeshinda mechi zetu ambazo mbili tumecheza, tumetoa mechi moja. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia matokeo ya mechi ambazo zimepita, nataka nizungumzie maandalizi ya mechi ya kesho ambayo sisi tumeyafanya kwa ajili ya kwenda kuwakabili Simba.
Swali lingine?
Mwalimu, pia tuambie kuhusu kikosi chako, hali ya kikosi chako, wachezaji ambao labda watakosekana kutokana na majeruhi kadha wa kadha.
Timu haina majeruhi yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Niseme tu kwamba sio wachezaji, hata viongozi wenyewe hamna ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwenda kucheza Derby ya kesho.
Swali lingine?
Coach, waambie wana Yanga kuelekea mchezo wa kesho, sababu macho na masikio ya Tanzania kwenye kipindi ni mkazo kutizama Derby ya Kariakoo. Wategemee kuona mpira wa aina gani? Nafahamu mpira licha ya magoli, lakini pia kuna entertainment, burudani. Tutegemee kuona mpira wa aina gani na Yanga ambao watakuja kwenye mkao?
Mimi nafikiri washabiki waje kiwanjani, lakini kuzungumza itakuwa ni mechi aina gani huwezi kujua kwamba mpinzani wako amejiandaa vipi, kwa sababu sio maandalizi peke yake ambayo anaweza kupa matokeo, ni jinsi ambavyo utacheza kiwanjani ndani ya dakika 90 kutimiza majukumu yako ili upate matokeo. Kwa hiyo washabiki waje na naamini itakuwa game nzuri. Sizungumzi kwamba tutaenda kushinda au Simba atashinda, lakini kikubwa ni watu waje kuona ladha ya Derby ya wanawake hiyo kesho, kuona ni jinsi gani ambavyo football wanawake inakuwa. Kikubwa ni kuwaomba tu wapinzani wetu Simba, kwa sababu sisi benchi la ufundi tunasimamia mechi, kwa maana kwamba tunaomba kuwa na mchezo wa kiungwana hiyo kesho na kuonyesha mpira halisi wa wanawake unavyochezwa na mpira usio kwa kama vita.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo kwa kocha. Sawa, tuanzie hapa tutamalizia.
Swali la mwisho kwa coach. Msimu uliopita mlipishana pointi kidogo sana na bingwa mtetezi ambaye ni Simba Queens. Je, kuelekea mechi ya kesho, labda mchezo huu pengine inaweza ikawa ni kipimo tosha cha nyie kuanza kufanya vizuri, kujipimanisha nao kwamba pengine basi msimu huu nyie mnaweza mkawa mabingwa?
Ni mechi kama ambavyo, kwa sababu Simba ipo kwenye ligi kama ilivyokuwa sisi, kwa hiyo hatupaswi kujiandaa kwa ajili ya mechi moja, kwa sababu hata ikitokea kesho tumeshinda au tumepoteza, manake sio mwisho wa ligi, tunahitaji kushinda mechi nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kujipanga, kama nilivyosema awali, tunajiandaa kwa ajili ya msimu mzima, kwa sababu haimaanishi kushinda mechi ya kesho ndio unakuwa bingwa. Hiyo ni safari kati ya safari yako ambayo unahitaji kwa ajili kuitengeneza timu yako kushinda ubingwa. Ikitokea bahati nzuri tumeshinda, tutakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo sitaki sana kuizungumzia mechi ya kesho kwamba kama tukishinda tutakuwa mabingwa au la. Kikubwa tu watu waje kiwanjani, yote ambaye atachanga karata zake vizuri anaweza kushinda mechi ya kesho.
Tumalizie swali moja la mwisho pale kwa kocha.
Coach, pengine kuna wachezaji ambao tutegemea kuwakosa kwenye mchezo wa kesho na kikosi chako, lakini kuna maingizo mapya ambayo tutegemee kuyaona kwenye mechi ya kesho.
Sidhani kama kesho ni mechi ya kwanza tangu msimu umeanza. Kwa hiyo wachezaji ambao ninao ndio walianza msimu na ndio tena kucheza kesho mechi ya kesho dhidi ya Simba.